Hapa tumeweka hivi kama kwa kina baba watu wazima kwa ajili ya kuja kuangalia vyoo vyetu.
Kukaa na nini. Alhamdulillah.
Hapa sasa tunachukua watu 6 au 7.
Watu wanatoka huku. Natoka tunaona maji yana tabu hapa.
Tumechimba kisima kirefu cha mita 100 kwenda chini.
Ah. Ah, okay. Ah, mashallah.
Kwa hiyo mtu viatu vitabaki huku, watu wakichukua udhu wananawia hapa, inabaki huku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hivi ndio vyoo vina nini ambayo sio kwa ndoo tena.
Sasa.
Hivi vyote vyote katika hali kama hii.
Alhamdulillah. Wallahi.
Hivi vyoo vyote vinafanana, kama mufti. Sasa huku kuna mradi mkubwa ambao kama mijengo unaiona kubwa, itakuwa ya maduka na uwekezaji.
Ndio. Nitakuuliza sasa huku utakuwa mkubwa huku kwa nani huku?
Yale ni majengo tunaweka magoda na maduka makubwa kwa ajili ya kuendesha gharama kwa ajili ya msikiti.
Wala kuendesha gharama utakiaji, safi na nini. Na decoration nyingine.
Kwa hiyo baada ya kuwezesha vitu vya ujenzi upande wa pili, kwa uwekezaji wetu wa zamani
Wewe nione bwana, nani kuja kwa sababu hiyo.
kabisa sabini.
Mashallah.
Huku sasa tutaweka maduka
Naomba ndogo.
kubwa, biashara ndogo, wote ili angalau wapate
السلام عليكم يا المؤمنين وإن شاء الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد. نية المغفرة له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صراط الذين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ما قرأناه من القرآن العظيم ومن السورة الإخلاص الشريفة إلى روح عبدك المرحوم أمير سيمبا. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأدخله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة، وأعيذه من عذاب القبر وفتنة من عذاب النار. واغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا وذا الحقوق علينا. اللهم اجعل في قبورهم الضياء والنور والفسحة والحبور والمغفرة على أهل القبور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
kwa maana kwamba wale walimu wanaotoka wilayani na vijijini waje wapate elimu. Kwa hiyo eneo hili tutapata Islamic Center, madrasa kubwa, iwe na library na
Tumeshaanza sasa hivi wanasomea.
Vizuri. Kuna Darul Maarif ambayo tumeianzisha kule, ambayo oda yake tumesema kila mkoa lazima uwe na kitu kama hicho.
Sawa.
Pale makao makuu mwaka ngapi bwana wewe ndio msimamizi? Watano sita. Wa sita. Mwaka huu tumeweza kufanya maonyesho makubwa, lakini pia tumeweza kupata walimu na watano katika wale ndio hiyo mambo yatakayokuja kusomeshwa na mambo haya ya online na nini, ya kompyuta na nini, kuunganisha katika kitu kimoja. Nataka maendeleo, hataki maneno. Watu wa maneno umekwisha sasa hivi. Mambo ya maendeleo tu, fanya mambo ya maendeleo. Jengeni bwana, mimi najiunga mkono 100% na baraza najiunga mkono. Kama kuna jambo mnakwama, tuambieni. Inshallah. Namna.